Yesu hajawahi kwenda mahala akawaacha wagonjwa, na chama hakiwezi kwenda mahala kisiwaguse wagonjwa. Mama, niambie shida yako.
Asante. Nilikuwa Iringa nikakukosa, nikaja kufuata hapa. Mtoto wangu alikuwa Mtoto wangu alikuwa mzima wa afya, lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa, na pia alilawitiwa vibaya sana mpaka alioza.
Sogeza microphone. Maskini.
Nimetoka Iringa kufuatilia kesi yangu, mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili. Lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka 3, wakawa wananizungusha, kesi inazunguka huku, nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka 3. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima, alipwa fidia milioni 2, na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikaomba ustawi wa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nihangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima masikio, macho. Kwa hivyo mtoto sasa hizi hawezi kufanya chochote. Na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote. Sina pa kukaa, sina pa kushika. Naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu
Pole mama. Lakini Mungu ni yupo katika kila nyakati ngumu. Fahamu Mungu yupo. Haya mama, tutakupatia bima ya afya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante mheshimiwa. Asante sana, nashukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie.
Sawa.
La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Ndio mheshimiwa.
Wapi?
Muhimbili.
Muhimbili.
Ndio.
Haya, kesho utaenda,
Sawa, nashukuru. Asante.
alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5. Huo unafanya biashara ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo. Lakini kikubwa zaidi, hao waliofanya tumwachie Mungu na tuendelee kumwombea mtoto wetu.
Asante.
Sawa?
Asante.
Kazi hii kwa kweli. Bima yake unakatia wapi? Nataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa.
Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwenye matibabu.
Hebu ongea naye hapo, mtafute sehemu ya kukaa naye. Na hivi nyinyi mmekaaje huku mbele? Aya, naomba milioni 5 mchange hapa hapa. Meki unatoa shilingi ngapi? Aya, kwa Meki nimepata. Mheshimiwa Rasi, nadaiwa milioni 5. RC 500,000. Mheshimiwa Japipo 500,000. Mheshimiwa kwa mkoa, ndio maana ulibaki. Mungu alikubakiza kwa makusudi. 500. Yaani hizo mkisema huku zinatoka. Msitaki kuondoka na ahadi hapa. Awe katibu wa mkoa tutakuumiza tu. Alasi. Shilingi ngapi? Ushafikiria uwe na mtoto ambaye umemwomba Mungu kwa maisha yako, alafu Mungu amekupa mtoto, alafu wanadamu wenzako akafanya ukatili wa namna hiyo, alafu wanaopewa jukumu la kusimamia haki wanaifanya kama jambo la kawaida tu. Yaani kifungo cha nje ya milioni 2 inarudisha nini kwenye hali ya mtoto huyu? Na umetokea mkoa gani? Iringa. Ni Iringa. Mama Yono, unapanga tano. Baba hapo. Mnatoa jamani. Yaani mkisema huko klasi unaiva shilingi ngapi? Kwa jamani. Yaani mkisema huko klasi unaiva shilingi ngapi? 500,000. Itafute hapa. Jamani, ngoja tumalizie ibada, Si ndio? Tusiwe tunaahidi alafu. Haya, mkuu wa mkoa hapa na mwenyekiti wangu. Asante baba, naomba nipokee 10,000 hiyo. Niweke? Haya. Tuweke hapo, tafuteni kitu hapo. Anaweza kutoa 5,000. Nimepokea RC. Mheshimiwa Japipo. Nasubiri yeye. Mama Yono nasubiri. Yaani watu wanapenda kushikana mkono na mgeni rasmi alafu hela wanachelewa kutoa. Na nyinyi mliokaa kwenye kivuli huko. Nakuja hapo. Wanawapata tu. Haya, mmeki wetu ametoa 500,000 yake hapa. Naam. Anani? Mwenyekiti wa halmashauri. Haya, mwenyekiti wa halmashauri 500,000. Mungu abariki kwako. Mheshimiwa mbunge wetu katoa milioni 1.
Meya yuko wapi? Mkuu wetu wa mkoa wa Iringa akatoa 500,000. Yaani kaja ugenini na akatoa ugenini. CCM oye! Haya. Mheshimiwa mbunge wetu hapa Sanga 1,000,000.
Dakika 5 Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri.
Dakika 5. Sawa. Mbona wabunge walikuwa wengi? Dada njoo. Wabunge hapa wametambulishwa wako wengi kweli. Sasa nashangaa wanapungua ghafla. Mheshimiwa mbunge. Shilingi ngapi?
500,000.
500,000 kwa mbunge wetu. Iko wapi?
Naomba simu nihamishe.
Wabunge unajua wana taratibu zile za kibunge. Mama umesajiliwa simu ya nani? Umesajiliwa namba yako? Sasa mpe dada Grace hapo, analeta hapa kwa mheshimiwa mbunge, anamwandikia afu na kuhamishia 500,000. Ase, mheshimiwa waziri 500,000 njoo nayo. Milioni. Wananchi wamegoma kupokea 500,000 milioni. Wananchi si ndio wenye nchi? Haya, mimi nafuata wananchi milioni. Grace lete namba chap chap. Mwenyekiti amesema sasa hivi anaifanyia kazi. Anana si ndio mwenyekiti?
Mwenezi naenda kutoa
Okay, sawa. Hawezi kumtumia kwenye simu tu.
Naweza kutoa kwenye simu.
Namba yake hapa. Mheshimiwa waziri wetu 1,000,000. Takubaliana na matakwa ya wananchi. Na yeye milioni ndio mwenyekiti wa halmashauri hapa. Wananchi wanataka milioni. Haya, mwenyekiti wa halmashauri kakubali 1,000,000. Anatoa sasa hivi 500,000, sasa 500,000 nyingine unatuma namba ya simu hapa. Jina linatokea nani? Mariam Makwe, ya, sawa.
Mwambie athibitishe kutoka kwa Neema Mgaya.
Aya, fungua simu yako hapo uthibitishe.
Kama amepata kutoka kwa Neema Mgaya, angalia.
Sawa. Angalia kwenye simu yako dadangu, uthibitishe.
Kutoka kwa Neema Mgaya.
Utaona imetoka kwa Neema Mgaya. Umepata 500,000? Haya. Inafuata ya mbunge na nini ya mheshimiwa waziri hapa. Amechukua namba yako ya simu. Hii hapo, hii hapo. Bora tumalize kwanza. Alafu hapo gesi imesaidia sasa, ingia huko, tutajumuisha na hizi hapa, alafu tupate kujua kiasi gani tumepata, si ndio? Wakati huo kuna ndugu zangu wanaendelea kutoa. Wewe sikilizeni niwaambieni. Hamjui mnachokifanya. Lakini moyo wa mtu ulioumia ukipata mahala pa faraja, kama ambavyo Mungu amewainua nyinyi kusimama naye leo, iko siku Mungu atakuinulia watu wa kusimama na wewe kwenye uhitaji wako. Kwa hiyo usijisikie vibaya hata aliyetoa shilingi 10,000, hapa sio utajiri. Na moyo huo utaondoka na maombi, na Mungu ataenda kulipa na kumfanya faraja. Hii pesa sio kwamba inaenda kuondoa tatizo, la hasha. Lakini tu Chama cha Mapinduzi na wananchi waliohudhuria kwenye mkutano wanakupa pole kwa niaba ya mwenyekiti na kuungana na wewe na kumsihi Mungu wa rehema akupe nguvu na ujasiri kwenye wakati uliopita. Haibadilishi hali ya mtoto wake kwa sababu tayari ameshaumizwa, lakini itampa angalau faraja kwamba wapo watu wanaweza kulia na mimi wakati wa nini, wa huzuni. Kwa naomba ukiwa na shilingi 5,000, 2,000, 1,000, ni mchango wako. Sawa ndugu zangu.